Kwa jina naitwa Nemes Temba, ni mwenyekiti wa chama cha watu wenye ualbino Tanzania, na siku ya leo ni maadhimisho ya siku ya saratani duniani. Siku ya saratani ilianza toka mwaka 2000 na ilianza kwa kikao kile cha kimataifa kilifanyika Paris, Ufaransa. Na lengo la siku hii ilikuwa ni hasa kutoa hamasa kwa jamii wapate elimu kuhusu saratani, lakini pia wafike kwa ajili ya kuchunguza, kubaini iwapo wana dalili za saratani, lakini pia tiba, na tunasisitiza zaidi tiba ya awali. Kimsingi ama kiukweli, saratani ya ngozi ndiyo imekuwa muuaji namba moja wa watu wenye ualbino. Mtakuwa mashahidi pia, mkipita hospitalini hapa mtawakuta na watu wako hospitali wanapata tiba ya saratani. Wengine wamewahi, wengine wamechelewa. Waliochelewa mara nyingi wanaishia kupoteza maisha, na ndio maana tunaitambua kama janga kwetu. Sasa leo hii kauli yetu mbiu imekuwa ni mimi ninaweza, nitapiga vita saratani ya ngozi. Ni kwa watu wenye ualbino. Tunatoa hamasa. Ni kwa nini? Mnaweza mkaona kuna idadi nzuri tu ya watu wako nje hapa wamekuja kupata huduma. Ni baada ya hamasa tulioifanya kupitia pia vyombo vya habari, kupitia mitandao ya kijamii. Tumewaita watu wetu walio jirani hapa wahudhurie hii siku, tuadhimishe kwa pamoja. Lakini nia yetu ilikuwa ni Tanzania nzima iweze kuhamasika, ni jamii nzima ya Tanzania iweze kuhamasika kupitia siku hii ya saratani duniani.
Kampeni hii tumeidhamini kwa sababu sisi tunashughulikia ustawi wa watu wenye ualbino, na mtu mwenye ualbino akipoteza maisha basi ni kwamba ule ustawi umeshindikana, kwa sababu kwa sasa hivi imeshaelezwa, watu wameshaona kwamba kuna watu wengi wenye ualbino kwa mwaka wanafariki. Katika kila watu wenye albino 10, watu watatu hupoteza maisha kila mwaka kwa saratani ya ngozi, swala ambalo sisi tunaona ni hatari kwa ustawi wa watu wenye albino. Ndio maana tumeamua kudhamini hii kitu, na sio hapa tu, tunafikiria kwenda nao Tanzania nzima, kwa sababu unafikiria hiyo kitu inatokea Dar es Salaam, kwamba katika watu 10 watatu wanakuwa wameathirika na wanaipelekea kupoteza uhai. Dar es Salaam ni hoteli, ni mkoa ambao una hospitali ya saratani, ambapo kwa Tanzania nzima tunaweza sema ziko tatu. Kuna Dar es Salaam, kuna specialist, kuna KCMC kuna specialist, na kuna Mwanza kuna specialist. Mikoa mingine hamna kabisa. Sasa kama kwa Dar es Salaam katika 10 watatu wanafariki, vipi katika mkoa ambao hauna kabisa? Ni hatari zaidi. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kudhamini na tutaangalia resources zetu, kwa sababu sisi resources zetu ni Watanzania wenzetu. Tunagonga hodi mlangoni, tunakuambia kitu tunachokifanya. Ukiona kinafaa, jiunge na sisi, tufanye hii kampeni vizuri. Tunategemea kutembea katika mikoa mbalimbali kuifanya ili kuokoa watu wenye ualbino. Ukisikiliza vizuri hotuba ya mwenyekiti wa TAS, amesema adui mkubwa sasa hivi wa maisha ya albino ni kansa ya ngozi, kwa sababu ya jua na vile vile uhaba wa mafuta yale ya kukinga ngozi. Kwa moja kwa moja mtu mwenye albino akitembea tu juani tayari kashaipata kansa ya ngozi. Kwa hiyo anakuwa anasubiri tu siku za maisha yake kuisha, basi tunampoteza.
Hali ikoje watu ambao wamejitokeza leo kupima na wengine kupewa mafuta?
Hali ni nzuri, watu unaona mwamko huu. Tumeanza hii shughuli tangu saa 1 asubuhi. Hapa ndio wanaoishia ishia. Wanafunzi wameletwa kutoka mashuleni na mabasi, wamemaliza wameondoka. Tuliwapa wanafunzi kwa sababu walikuwa wanarudi madarasani na leo ni siku ya shule. Lakini hapa wamebaki watu ambao ni wanaojitegemea, yani wafanyabiashara, wengine wametoka maofisini. Kwa hiyo naona hali ni nzuri, mwitikio upo.
Ni wito wako nini sasa kwa jamii na wadau kwa ujumla kuhusiana na hili zoezi? Kama unavyosema inaenda mikoani na lina ukubwa, ni kubwa sana.
Wito wangu mimi kwanza, kama uko mkoani, tafuta ofisi za TAS zilipo, kama wewe ni mtu mwenye ualbino, ili uone unasaidiwaje. Lakini kwa Tanzania kwa ujumla, ukiona mtu mwenye ualbino, tafadhali jitahidi kuhakikisha kwamba unamshawishi aijue afya yake. Unajua wengi wanapoteza maisha kwa sababu ni mtu unakuta hajapima mapema, hana utaratibu ule wa kuangalia afya yake. Kwa hiyo na wakisikia kama hivi kuna kitu, wakimbie. Unajua ofisi za TAS Wenyewe wana program ya kila mwaka. Kwa hiyo hata ukienda pengine mikoani kule unaweza kukuta tayari kuna sunscreen zimeletwa ukapata. Kwa hiyo wawe na mwamko wa kutembelea wadau mara kwa mara ili kuona wanaweza kusaidia.
Mimi naitwa Hamisi, natokea World Share Tanzania. Ni shirika la Korea ambalo linatoa sapoti kwa watu wenye ualbino hapa nchini Tanzania. Na ofisi zetu zinapatikana Mbezi Beach kwa Zena karibu na Shoppers Plaza. Tuna operate nchi nzima ya Tanzania katika matawi yote ya taasisi ambayo yapo hapa nchini. Yeah.
Hili zoezi mnalionaje na watu wamelipokeaje?
Hili zoezi kama unavyoona watu wameitikia wito vizuri, watu wamelipokea vizuri, kwa kuwa tuna focus yetu kubwa sisi ni kuhusiana na ngozi zao, pia vision ya macho. Kwa hiyo inapokuja katika zoezi kama hili la watu kuitikia wito, kama leo siku ya watu wenye kansa, lakini hususan watu wenye ualbino ambao wamekuwa affected na ngozi. Kwa hiyo watu wamepokea katika in a positive way. Yeah.
Tatizo likoje? Nyie mnalionaje tatizo? Ni kubwa kiasi gani?
Tatizo ni kubwa kwa sababu tatizo linaanzia kwenye elimu. Watu wengi, watu wenye ualbino hawana elimu juu ya matatizo ya ngozi yao. Sasa kwamba wanapoambiwa kwamba wavae nguo zenye mikono mirefu, wavae kofia, lakini wengi wamekuwa hawafanyi hivyo. Kwa hiyo tatizo kubwa liko kwenye elimu. Kwa hiyo katika hii shughuli hapa watu tunategemea kwamba watu wajue thamani yao na thamani ya ngozi, kwa maana ngozi yao ikipigwa na jua vitu gani, madhara gani ambayo watakuja kukutana nayo.
Sana sana.
Shukrani.
Jina langu naitwa Mtenda Akashi, Akashi Mtenda. Hili zoezi kwa upande wetu ni mzuri, lakini sasa lisiwe linajitokeza mara moja kwa mwaka, bado pia ni mateso kwa watu wengine ambao wanashindwa kupata gharama ya mafuta, kwa sababu mafuta yetu ni gharama kubwa sana, kiasi ambacho hata pia ukienda katika supermarket au katika maduka ambayo wanauza haya mafuta, kiukweli unaoa wanawake 9 chupa moja tu.
Inauzwaje chupa moja?
Chupa kwa haraka haraka, hesabu ya haraka haraka bila kuanzia 80,000 na kuendelea mbele kupata. Sasa 80,000 mtu hajalipa kodi ya nyumba, hajalisha watoto wake, hajafanya mipango mingine, akanunue tu rosheni, si bora endelee kuungua tu, kwa sababu hela yenyewe anaipata kishida shida. Wapo watu ambao wana elimu zao na matatizo na nini, lakini mwisho wa siku wamekosa kazi. Sasa mtu aendelee hiyo 80,000 akiipata ya kuungaunga akachukua rosheni inakuwa ni vigumu. Sasa lisio linajitokeza mara moja kwa mwaka, na kama wafadhili kama hao wanaweza kujitokeza wanatuletea rosheni kama hizi, basi sehemu husika zinazofikishwa wasio wanafanya fanya ujanja ujanja, kwa sababu hizi zenyewe zinachukuliwa na wanatumia hawa dada zetu weusi hawa ambao wanajibadilisha badilisha rangi, zinawasaidia sana. Sasa mwisho wa siku unakuta zina bei sana kuliko sisi wenyewe ambao wahusika.